Swala la mwisho tu la wanasema la KIZUSHI. Tunakumbuka clip yako moja, Mheshimiwa Mwijage, ulisema kazi ya viwanda na biashara unaipenda. Leo unatuachaje?
Kazi ya viwanda na biashara. Kwanza nikueleze kitu kimoja. Uliona clip moja hiyo, kuona clip zingine. Nilisema mimi ni mjasiriamali na kwenye ujasiriamali nitarudi. Kwa hiyo nikiwa mbunge nisiwe mbunge, mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye private sector, nimefanya kazi miaka 30 kwenye oil industry, nikitoka kuwa pumpman na operate pipeline, nikapanda nikawa international trader, nikaingia kwenye biashara ya maneno. Kwa hiyo hata sasa hivi nimekupata congratulations, watu wananiuliza kwambia no no no, I'm still a politician, nilikuwa kwenye politics. Kwa hiyo najua hata hawa ambao wana nafasi zangu, nina wateja mimi ambao wana deal kwenye different sectors. Mimi ni trader, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo I'm in the field. Kwa hiyo bado ni samaki, bado niko pale pale. Nimetoka kina kirefu, niko maji mafupi. Ime wale ambao walikuwa wanafikiria viwanda vikubwa, nikasema hapana, swala la muhimu ni kuanza. You should start. Au you start is material. Nikaenda zaidi nikawaambia watu hata vyerehani vine unaanza na viwanda. Nikawapa mfano wa A to Z, alianza na vyerehani vine akajenga kile kiwanda cha A to Z, maskini Mungu amrehemu, amefariki miaka 2 iliyopita. A to Z ni kiwanda kikubwa kina supply kwenye World Health Organization. Alianza na vyerehani vinne na vyerehani kimoja vikawa vinne. Kwa hiyo nikawajenga imani wa Tanzania kwamba tuingie kwenye viwanda, na nikaelezea faida za viwanda kwamba vinatengeneza ajira, vinazalisha bidhaa, vinazalisha kodi. Nadhani legacy.